Giza laingia na moyo wangu pia, ukiniambia siri iliyofichika. Uaminifu wetu sasa ni maji taka yanaelea mitaani. Heka heka za roho, uzito wa maneno unanichosha akili, nikijitafuta katikati ya vivuli, natumai kupata nuru ya uponyaji. Heka heka za moyo wangu.
Odi, shemeji. Vipi?
Safi shemeji, karibu.
Da, sana.
Karibu sana.
Da, asante kabisa. Naona uko unafanya fanya shughuli zako za nyumbani nyumbani.
Ushakuja tena.
Vipi la?
Poa.
Fresh.
Gudi.
Sasa kutoka zangu maskani huko naelekea kwenye harakati zangu. Kwenye pita pita zangu zile. Nikakutana na rafiki yangu. Yaani kakuchapa bonge la tukio. Yaani shemeji ninapokuambia nikasema hili siwezi kulinyamazia kimya, lazima nikwambie shemeji yangu. Imeniuma.
Umesema tukio? Tukio gani hilo?
Mume wako Poneka. Nimekutana naye barabarani huko kakuchiti. Yaani ukiangalia mwanamke anayekuchiti naye, huwezi ukaamini kabisa. Yaani kwa mimi jinsi nilivyoliangalia, jamaa akazingua sana. Nikasema leo haliwezekani, lazima nije nikwambie shemeji yangu bwana. Ujue kuna vitu vingine sio vya kuficha. Imeniuma sana. Yaani shemeji. Anyway, tuachane na huko kote. Hiyo ni mume wako kakuchiti, kafanyeje? Najizungumzia mimi kama mimi. Yaani shemeji, mimi nakupendaga sana. Sijui ulifeli wapi kwa hiyo wanaoponeka. Yaani naona kama nakuchezea tu tika na kukufanyia, yani sio kweli. Mafuta ya kupaka huna. Wewe kwanza kwako na spray hauna. Angalia nywele unavyosuka.
Shemeji, hebu nyamaza kwanza. Unajua wewe umekuja hapa kwanza umenichanganya. Kichwa changu kimevurugika. Umeniambia habari za mume wangu, yuko barabarani, wewe mtu uliyemkuta naye aeleweke kwamba anatongoza tongoza ovyo. Hujaniacha nikashtuka hilo. Unaanza kunipa sera zako za kipumbavu sasa. Mimi nielewe lipi? Mume wangu ananichiti au nielewe kwamba ni wewe unanitaka?
Hivi bwana, vitu vingine bwana sio kwa lazima tunaelewana. Sasa usichokielewa nini hapa? Yaani shemeji yangu mimi nakwambia nakupenda, tena na yule rafiki yangu wewe unamuonaje yule pale? Mbele hana nyuma hana, unang'ang'ania. Kwa hiyo nini sasa? Utalisha ile makoti na zile kanzu. Sasa ni hivi vitu vingine bwana, shemeji hebu jiangalie kwanza. Wewe shemeji, mimi hela ninazo juu.
Unazidi kunichanganya wewe. Unazidi kunivuruga. Naomba uache maneno yako ya kipuuzi wewe. Hivi unajua shemeji yangu mimi nilikuwa nakuheshimu sana wewe. Yaani ulikuwa unakuja hapa, unapiga story na mume wangu, mnabadilishana mawazo na kuchukulia kama ni mtu, yani ni mtu mwenye ushauri mzuri wa maisha, kimaendeleo, kumbe ni mpuuzi mmoja tu. Sikiliza, nikwambie kitu. Mke wako wewe Chiku ni rafiki yangu mimi. Sasa haya mambo wewe niambia kipumbavu haya namfikishia. Yule kama ndugu yangu, siwezi nikafungia macho upumbavu hata siku moja. Umeelewana eh?
Mke wangu. Mke wangu anaingia vipi? Utakuja kunikumbuka shemeji.
Mimi nikukumbuke.
Ya.
Nikukumbuke baba wa taifa wewe. Unajitapa hapa una hela, una hela. Wenye hela unawajua wewe?
Shemeji, shazoea kula mirenda.
Wenye hela unawajua. Ai, mirenda ndio imenitunza mimi mpaka kufikia hapa.
Mume wangu analetea milenda naipika vizuri, tunakula tuna enjoy. Kwa hiyo sepa muone mtu mzima yule.
Imekaa poa hiyo. Hiyo imekaa poa. Fresh tutafutana.
Ah, kaka ujielewi wewe. Tunakuja kutoa kwenye mudi tu hapa. Ningeshamaliza usafi ningefanya mambo yangu mengine, ningeenda kufuatilia mishu zangu. Mchanganya tu hapa. Ila hii inawezekana kweli haya? Unika anaweza kafanya ujinga kama huo mume wangu mimi. Navyomuelewa mimi yule anavyonipenda mimi na tunavyopendana. Nisemalo lakini hebu ngoja kwanza. Tutajua hapo kama kafanya au hajafanya. Maana yake wanaume usiwaamini sana. Ajifanya mpole akiwa ndani, akitoka nje sasa suruali ikae kiuno.
Pia ukiniambia siri iliyofichika, uaminifu wetu sasa ni maji taka yanaelea mitaani. Heka heka za roho, uzito wa maneno unanichosha akili, nikijitafuta katikati ya vivuli, natumai kupata nuru ya uponyaji. Heka heka za moyo wangu.
Halo mume wangu. Uko wapi? Na shida na wewe faster. Wahi nyumbani mara moja. Utalifahamu huko huko nyumbani. Fanya haraka na kusubiri.
Pia ukiniambia siri iliyofichika, uaminifu wetu sasa ni maji taka yanaelea mitaani.
Changanya. Changanya.
Heka heka za roho, uzito wa maneno unanichosha akili, nikijitafuta katikati ya
Afadhali umekuja. Nilikuwa na baini tenge na nikufuate kwa kwako.
Kuna shida gani tena?
Mume wako Dizo. Hivi mume wako Dizo ana akili vizuri kweli? Nakuuliza tena. Mume wako Dizo anajitambua?
Mume wangu Dizo amefanya nini?
Kaja hapa mume wako. Ameanza maneno maneno yake, amenikuta hapa kuna habari za Poneka mume wangu. Ananiambia habari zake zisizoeleweka. Baada tumeanza masuala ya Poneka anaanza kunitongoza. Hivi Dizo akunitongoza mimi? Dizo mume wako kunitongoza mimi hapa? Wakati anajua kabisa mimi ni shemeji yake.
Dizo huyu huyu Dizo wangu. Pendo. Pendo, naona sasa unaanza kuchanganyikiwa. Dizo wangu mimi akutongoza wewe Pendo? Ah, hapo unanitania Pendo.
Kwa hiyo unamuona mume wako mwema sana hawezi kunitongoza mimi. Sasa nakwambia hivi, kaja hapa kanitongoza. Na nilikuwa nije huko mbio mbio kwa kukupa taarifa kwamba mume wako ni malaya. Amenitongoza mimi na kati najua kabisa mimi ni shemeji yake. Hawezi kunifanyia ujinga hata siku moja. Tunaheshimiana mimi na yeye, anaheshimiana na mume wangu. Leo anakuja kunitongoza mimi, unaona kweli ni sawa hiyo? Hata ingekuwa unaona sawa aje Poneka na kutongoza wewe utajisikiaje? Eh? Mimi nakwambia hivi, mume wako wewe amenitongoza na ni malaya. Mimi sipendi tabia zake za ajabu, sipendi kabisa.
Pendo, ishia hapo hapo. Naona sasa tunazoeana. Baada ya kukaa muda mrefu kuwa kama marafiki na ndugu, sasa naona unanipanda kichwani. Mimi Dizo wangu wa kutongoza wewe?
Tutazoeana vyote, sio kwa wanaume.
Sio
Mume wako ni malaya na amenitongoza mimi. Sasa kwa taarifa yako nakwambia hivi, kamkanye hata tabia zake za kipumbavu.
kwa taarifa yako. Kumbe ninavyosikiaga sikiaga mume wako mzuri, mume wako white.
Vipi?
Kumbe ndio maana nyinyi mnanigeuka mimi kusema amewatongoza nyinyi, kumbe wewe ndo unamtaka mume wangu. Halo halo bibi.
Simtaki mume wako.
Nakushangaa.
Simtaki mume wako kwa taarifa yako. Yaani nilifanya wema tu kukwambia. Hao wengine hawatakwambia.
Una haya.
Mimi ndio rafiki wa kweli kwa kukwambia ukweli.
Una haya.
Simtaki mume wako bwana, ya upe ule mimi nipeleke wapi kama pailo hivyo.
Eti simtaki huku unamtaka, ukome. Na subiri nitakuonyesha wewe.
Simtaki mume wako. Hebu ondoka bwana, ondoka bwana.
Nitakuonyesha.
Ondoka. Muone.
Nitakuonyesha wewe.
Unaita ujinga ujinga hapa. Naomba tabia za mume wake ajikuta kama mume wake mwema. Angejua mwanamke anamaliza wanawake wote mitaani. Mwanaume haelewi yule, yani alielewi yule, yani kama vile kachanganyikiwa. Mimi nilijua mwanaume mwenye heshima zake afu anamtetea tu, wewe wangu mimi yupi? Kwa yupi? Mimi nampenda Poneka na ndo nishafika sasa, sibanduki, nampenda Poneka wangu. Kuja kutisha na ule upe wake, kwenda zako bwana, usinichanganye mimi. Nampenda zangu Poneka wangu mimi. Anataka kuchanganya.
Mke wangu. Mke wangu.
Mume wangu, unajua mimi nimevuruga hapa.
Nini tena mke wangu?
Nimechanganyikiwa ile mbaya.
Maana nimekuja hapa nimesikia Poneka, alafu na nimemwona pale mtu ametoka ameenda hivi vipi?
Sikiliza nikwambie mume wangu. Amekuja hapa Dizo asubuhi.
Kanieleza kila kitu kuhusu wewe hapa. Sijakaa sawa, anakuja mke wake. Naye ananiambia habari nyingine ambazo sizielewi. Unajua ananichanganya kabisa. Anyway, tuachane na hayo. Hivi mume wangu, unakosa nini kwangu kwa mfano? Kila kitu nafanya kuhusu wewe. Nakutendea kila kitu kama mke ndani. Lakini unachonifanyia mimi nashindwa kuamini kabisa. Kwa nini lakini?
Mke wangu, mbona sikuelewi shida nini? Eh?
Aha. Unajifanya hujui. Si ndio? Unajizima data, au sio? Kaja hapa rafiki yako Dizo.
Dizo? Dizo rafiki yangu mimi?
Kumbe nani?
Kupata nuru ya uponyaji. Heka heka za moyo wangu.
Unamjui leo eh? Ndio huyo huyo rafiki yako Dizo ndo kaja hapa kanieleza upumbavu wako wote unakufanya kwa barabarani kushikana shikana na wanawake. Hivi una shida gani kwani? Unatoka hapa bila kufuata kilichokupeleka unakushikana shikana na wanawake. Asa ndo kaniletea huyo rafiki yako hizo habari.
Sasa huyo Dizo atanitambua. Huyo atanitambua. Hebu tuishie hapo kwanza mimi.
Wewe baba wewe. Sasa usiongee, tuelewane basi.
Nini kuelewana nini?
Ah, nenda.
Nenda ndani kwanza. Maana amenichanganya sana. Leo ndo atanitambua leo atajua mimi Poneka nani.
Sasa mume wangu usiwe na hasira kama hivyo.
Wewe tulia, nenda kule.
Vaa viatu basi.
Ah, nenda kule.
Haya baba.
Huyo mimi ndo atanitambua. Wewe anakuja kwa mimi, anakuja kwa mazingira sio wewe, huyo ndo atanitambua leo.
Mtaani heka heka haziishi, kuna mengi yanasikitisha. Wivu umetamalaki, usaliti ndio kwa sana, na mimba za utotoni zinaleta majonzi, madeni yanakaba, kila mtu analia. Haya ndio maisha ya mtaani, heka heka hazielezeki, madeni yanakaba, kila mtu.
Sasa mbona wewe kule siponeka huyo? Hapo anapanga. Anaenda wapi sasa hivi asubuhi asubuhi yote hii? Hebu ngoja kwanza.
Nitambua, amekuja nyumbani kuniharibia, huyo atanitambua.
Poneka.
Vipi na wewe?
Si safi. Shi.
Oya. Nisikilize kwa makini. Nipishe kwanza nipite hapo.
Unaenda wapi sasa panga hilo?
Oya, nipishe basi.
Kwanza ngoja kwanza nisikilize, nisikilize tafadhali, nisikilize kwanza.
Wewe mlevi utaniambia nini wewe?
Nisikilize hata kama ni mlevi. Unajua sio levi, unaweza ukanichukulia mimi naweza nikakwambia kitu na ukikifanya na kikawa na manufaa. Ngoja nisikilize kwanza.
Oya, unanichelewesha. Nisikilize kwanza, nisikilize. Nimetoka kuchanganywa kule, alafu unaleta habari hizo. Oya, nipishe niondoke mimi.
Nini kwanza kimekuchanganya? Ngoja kwanza, usio na jaziba, punguza jaziba shehe wangu. Mbona una haraka Poneka? Una haraka nini?
Oya. Nipishe kwanza basi nipite.
Shida nini kwanza? Niambie kwanza mimi afu zeni nitakuacha. Wewe sana panga asubuhi unaenda wapi?
Basi nisikilize kwa makini. Ametoka Dizo kwake huko. Kwa mkuja kwangu kule, kuja kumuelezea mke wangu mazingira yasiyofaa. Umenielewa? Wewe ndio hapa yani ameniuzi kinoma, amenichukia kinoma. Ndio hii ndio yani wewe, nipishe kwanza.
Mazingira gani ambayo yamekuuzi mpaka unachukua panga na unatembea nalo hadharani namna hii?
Imeniuma. Wewe unisikiliza kitu sio kufanya na hili panga hili hapa nenda kumaliza.
Sasa shehe utakuwa unakosea.
Hapo mimi sikuelewi. Nipishe bwana.
Ngoja kwanza shehe. Ngoja kwanza.
Jamani.
Ngoja kwanza. Sasa nisikilize. Wewe una gari kwanza hapo ulipo?
Gari?
Shady the Mix.
Mindo yule unanitanga shedi, na kula tungi najipoza mawazo, mapenzi kundi najiweka mikazo, nyota ya fundi imekuwa kikwazo, tozo na kundi zinanipa mirazo, mimi najiuliza hivi kama si wewe.
Vipi mapenzi?
Vipi kuhusu nini?
Ah, maanake unanitisha vipi? Mbona tena usuluhu niingie kama wanajeshi humu ndani?
Hujui? Hujui?
Nini sasa?
Nini hujui wewe? Ushakuwa malaya ya kijiji? Ulishakuwa malaya ya kijiji? Wewe ni mjinga sana wewe mwanaume wewe. Mwanaume gani usiokuwa na fadhila wewe? Mwanaume mchafu wa matendo mabaya kabisa. Hivi wewe zima kweli kichwani wewe? Nini kwangu upati wewe? Najiziki kwa ajili yako wewe.
Napambana kwa ajili yako wewe, mpumbavu wewe. Eh? Leo hii unaenda kunifanyia mimi mambo mabaya machafu ya kuniharibia mtaani. Eh? Hivi nikuweke fungu gani wewe? Usiyekuwa na fadhila, mjinga wa adabu, au nikuweke wapi? Eh? Nakuuliza wewe Dizo, naongea na wewe.
Kwanza ni wewe, kwanza umenikuta. Na unachoniuliza sasa ni kitu gani? Yaani sielewi elewi unazunguka. Hebu niambie basi, hebu ni hata nielewe maana kuona hapo unanilaumu wewe, unanilaumu. Shida nini? Umenikuta niko nyumbani nimetulia naangalia TV.
Wewe asubuhi ulienda wapi? Na ulienda kufanya nini?
Sikiliza sasa. Hebu angalia maisha tulionayo sasa hivi. Maisha ni magumu, hali zetu ni ngumu sasa hivi. Utafutaji wetu wa riziki umekuwa mgumu. Sasa na wewe napanga ndugu yangu, ukaenda kuua huko, si mke wako utamwachaje? Utamwacha katika hali gani sasa? Eh? Na wewe ukishaua, si unaenda jela rafiki yangu? Eh? Na ukishakamatwa ushaenda jela. Wewe mke wako unampigania wewe, ataolewa na watu wengine. Haina faida yote. Kwa ndugu zangu, mimi nachokushauri ni bora kurudi nyumbani ukatuliza akili yako, ukafocus na maisha, achana na mambo mtani.
Naongea na wewe. Nijibu. Na ulienda kufanya nini?
Kumbe asubuhi.
Eh.
Sasa asubuhi nilikuwa kijiweni kwangu pale na masela zangu tumetulia. Nikaona sasa hivi bwana vipi? Najisikia kama njaa, nikasema nirudi nyumbani nikukosa haupo.
Wewe Nyamaza.
Nilikuwa nakusubiria hapa.
Nyamaza. Acha kuniongopea Dizo.
Giza laingia na moyo wangu pia, ukiniambia.
Habari. Ukihitaji picha mbao na za urembo, muone Kijogoo.
Ni kweli anatengeneza picha mbao aina zote. Jamani, sio picha mbao tu, pia ana shooting video za matukio mbalimbali ikiwemo send off, kitchen party, komunio na harusi.
Kumpata Kijogoo, mpigie kwa namba 0689756747.
Au anapatikana WhatsApp namba 0625966445.
Siri iliyofichika, uaminifu wetu sasa ni maji taka yanaelea mitaani. Heka heka za roho, uzito wa maneno unanichosha akili, nikijitafuta katikati ya vivuli, natumai kupata nuru ya uponyaji. Heka heka za moyo wangu.